Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika jina la Yesu, nawasalimia kwa salamu ya Baba aliye mbinguni, kwa maana yeye ndio mweza wa kila jambo. Natumaini wote hamjambo na wote mmerudi salama kutoka makazini na sehemu yote. Sasa leo ni siku ya Alhamisi ambao ni tarehe 11 mwezi wa 6, ambao ni siku nyingine tumekutana ili tulitazame neno la Mungu kama lilivyoandikwa maandiko matakatifu. Leo tunaongozwa na kitabu kile kitabu cha Isaya sura ile ya 12 aya ya 2. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Aya ya 2 yanasema hivi: Tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu, wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Ni faraja sana kulihubiri neno hili na kulitangaza neno hili. Mungu anasema kwamba habari hii inasema kwamba neno lake linasema kwamba tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza sana. Kuna sehemu nyingine ambao labda unajua wakati tunatafakari neno la Mungu kuna mambo mengine ambayo yanapitia au yanakuja kutuelekeza kwamba neno hili linazungumzia habari ya Mungu kwamba Mungu ndiye wokovu wangu. Nitamtumaini Bwana, nitamtumaini wala sitaogopa. Yaani ukimpa Mungu maisha yako yote, wewe ni mtu ambao utakuwa umebarikiwa na utakuwa unaona faraja za Mungu. Kwa maana yeye Mungu hamwachi mtoto wake anayemtumikia kwa haki. Hilo ni jambo la ukweli na ni uaminifu. Hapa nasema Yehova ni nguvu zangu, wimbo wangu. Yehova ni nguvu zangu, wimbo wangu. Je, unataka kusema kwamba Yesu atakuacha wakati unamtumikia? Hakuachi. Lakini wakati huu kuna mambo mengine ambao watu wamejijengea sana ya kusema kwamba nimeokoka lakini sioni faida. Usisubiri faida ya kuonyeshwa kwamba wayaone haya kwa macho au wayaone haya wakati unatumikia habari, wakati unatumikia neno hili unatakiwa uwe usiogope, kama nilivyozungumza hapa, usiogope, kuwa karibu na Mungu na yeye Mungu atakusaidia. Ukiangalia, ukiteremka hapa kidogo, naye amekuwa wokovu wangu, naye amekuwa wokovu, naye amekuwa wokovu wangu. Yaani maana yake Mungu amekuwa wokovu wangu, na ni kweli, kwa sababu bila yeye hatungekuja huku, tungekuwa tupo tupo tu. Tungekuwa tupo tu bila maelewano au bila kitu chochote. Aya ya 3 anasema, basi Kwa furaha, kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Neno la Mungu linazungumzia mema tu, halijawahi kuzungumzia habari ya uongo. Tazama haya 4 yanasema hivi: na katika siku hiyo mtasema tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana, tumshukuruni Bwana. Liiteni jina lake, liiteni jina lake. Kwa hiyo mkiita jina la Bwana Mwokozi wetu mnaokolewa. Kwa nini anasema liiteni, liiteni, liiteni jina lake? Ni kwa sababu utaokolewa kupitia jina hili. Na wewe usitafute habari nyingine, muite Bwana naye ataitika. Liiteni jina lake. Bado tujamaliza. Yatangazeni matendo yake katika mataifa. Yatangazeni matendo yake katika mataifa, kati ya mataifa, kati ya mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Kwa hiyo ukiangalia, ukitazama habari ya Mungu inazungumzia mema, haijazungumzia mabaya. Kwa nini haijazungumzia mabaya? Kwa sababu ni neno la Mungu linatuhitaji tuwe karibu nalo na tufikirie, yani tuweni karibu na neno la Mungu, maana Mungu ndio mweza na yeye ametupa uwezo tuongee na tulitaje neno lake na tumuite sehemu yoyote yani sehemu yoyote tukiona kwamba mazingira yamekuwa magumu tunamuita. Lakini usisubiri hilo, muite Mungu muda wote, yeye ataitika. Kwa maana hiyo unapomuita Mungu yeye anaitika na yeye hakuachi. Lakini wewe unahitaji kumnyenyekea Mungu na unahitaji kwenda mbele za Mungu kila siku. Usisubiri Mungu yeye mpaka kuamshe. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu na uendelee na maisha ya kumuomba Mungu. Haya ndio maisha tuliumbiwa sisi wa Kristo na tukapewa uaminifu kwake kwa ajili yake. Na ndio maana Mungu alimtoa mtoto wake wa pekee kuja kutuokoa sisi. Usisubiri mpaka uje ukombolewe. Wewe ukombozi aliyokukomboa msalabani unatosha, na wewe endelea kumtumikia kwa sababu amekupa nguvu za kumtumikia. Na neno lake, angalia, neno lake linasema hivi: ndiye Mungu ndiye, tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa, Maana yeye ndio mshindi wa kila jambo. Tuendelee kumshukuru Mungu na tuendelee kumnyenyekea Mungu. Tuombe kwa ajili ya neno hili, kwa maana siku ya leo ni siku ya Alhamisi na kesho tutakuwa na maombi ya kawaida.
Kama tunavyokuaga na maombi ya Ijumaa na Jumamosi. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uliyeviumba vyote duniani, ukaumba mbingu na nchi na vyote visiyoonekana na vinavyoonekana. Mwenyezi Mungu, tunanyenyekea mbele zako kwa siku ya leo kwa furaha zako e Bwana, kwa sababu umetulisha neno lako la upendo, na tunaamini kuwa wokovu wetu unatoka kwa Mungu, sio kwamba ni wa kwetu, mbali huu wokovu unatoka kwako, na ndio maana unakuja kwetu. Mwenyezi Mungu, tunakuhitaji wewe uendelee kutunyenyekesha mbele zako, tuendelee kunyenyekea mbele zako na tuendelee kukushukuru wewe, kwa maana wewe ndio mweza wa kila jambo. E Baba, tunaomba rehema zako zikatawale katika maisha yetu na zikatawale katika familia zetu na zikatawale katika njia tunayopitia, iwe ni njia ya mahadui wa aina gani. E Bwana, tuwakanyage, tuendelee na safari zetu. Mwenyezi Mungu, tunakutumaini wewe, tuendelee kuwa na mema, kwa maana tukikutumaini wewe tumekuwa na mema zaidi ya mema. E Bwana, tunaomba rehema zako zikatawale katika maisha yetu na unyenyekevu tunyenyekee mbele zako, kwa maana wewe ndio muweza wa kila jambo. Mungu, katubariki njia yoyote tunayopitia, tukapate baraka zako e Bwana, na uendelee kuwalinda watoto wetu. Tunanyenyekea hivyo kwa maana ya watoto wetu pia nasi e Bwana na familia zetu, kwa maana familia zetu zimekuwa na mfarakano mbalimbali. E Bwana, kasiweke sawa. E Bwana, tunanyenyekea mbele zako kukushukuru wewe, kwa maana wewe ndio Mungu, sio mwingine. Hatushukuru mwanadamu, bali tunashukuru Mungu, kwa maana umetufanyia mambo mengi ambao hatuwezi tukayataja. Yaani tunapoamka asubuhi unatufanyia mambo, unatulinda kutoka asubuhi mpaka muda wa jioni. Ni uwezo wako, sio uwezo wetu. Tazama, tunapanda vyombo mbalimbali vya moto, lakini tunafika salama kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wetu. Lakini Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuombea taifa la Tanzania, kwa kuwa taifa hili limekuamini sana na likakuweka wewe ndio mstari wa mbele. E Mungu, wabariki wa Tanzania kwa ujumla na wabariki viongozi wa Tanzania waliosimama kwenye neno lako na walioamini neno lako, kwa maana wanaongoza kwa haki, ili kwa sababu wanaamini neno hili ni lazima ukute hata uongozi wanaongoza kwa haki. Mwenyezi Mungu, tunaomba kwa rehema zako na fadhili zako zikatawale katika maisha yetu, na unyenyekevu tunanyenyekea kwa ajili ya taifa hili. E Bwana, kaliweke mikononi mwako. Baba, tunaombea viongozi mbalimbali e Bwana, pia na viongozi wa dini, wakiwemo wachungaji wetu, wakiwemo maaskofu wetu, wakiwemo mbalimbali viongozi. E Bwana, tunaombea, tunawaweka mikononi mwako. E Mungu, kawalee na kawape hekima, wafundishe mafundisho ya mema yenye baraka, wakatufundishe vyema, wakatutie mafuta kama ulivyowatia wengine. E Bwana Mungu mwenye baraka, tumeomba na kushukuru kwa sababu wewe ni tunanyenyekea mbele zako. Tunajua kwamba tukinyenyekea mbele zako e Bwana, tumebarikiwa kila chochote tunachokitafuta. Tunajua kwamba tumebarikiwa, wala hatuogopi chochote, kama neno lako lilivyosema, lilisema takutumaini wala sitaogopa. Baba, neno hili likawe baraka katika maisha yetu. Baba, tunaamini Tanzania ikawe baraka, wakabarikiwe wa Tanzania kwa ujumla, na pia na waumini wote wa kanisa lako. E Bwana, nimeomba kwa rehema zako na fadhili zako, Mungu mwenye uaminifu, nimeomba Mwenyezi Mungu katawale katika maisha yetu. Tunanyenyekea mbele zako, kwa maana ulisema mwenyewe tuombe kila siku na tuombe bila kikomo. Maana yake tukiwa tunaomba tunafukuza maadui, hata korona inashindwa kwa jina la Yesu. Tumeomba kwa uwezo wako na uaminifu wako. Jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, tumeomba na kushukuru. Amen. Wapendwa katika jina la Yesu, nawatakia usiku mwema na mlale salama. Unaposikia ujumbe huu, utasame na usikilize vizuri. Wewe ukisikia ujumbe huu, fungua kitabu chako cha Isaya sura ile ya 12 haya ya 2, utatazama mpaka ile ya Ya 3 mpaka ile ya 4. Utaangalia jinsi Mungu anavyozungumza nasi, na wewe utaendelea kusoma neno hilo na kufarijika katika moyo wako. Na pia nikuongoze, nikuagize sehemu nyingine. Fungua Zaburi 45 haya ya pili. Ukiacha haya ya pili, ukitoka haya ya pili unasoma haya ya pili, ukimaliza ya pili unaruka unaenda haya ya 7. Inakuongoza vizuri mpendwa wangu, ndugu yangu, utaokolewa na Mungu atakubariki. Tumeomba na kushukuru kwa jina la Baba, Mungu, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina.